Hayawi hayawi huwa hatimaye kiungo wa kimataifa kutoka Senegal Alassane Maodo Kante ameagwa rasmi na klabu yake ya CA Bizertin inayoshiriki ligi kuu ya Tunisia kwa ajili ya kwenda kwa mwajiri wake mpya, kwa klabu yake mpya ambayo inatajwa sio wengine ni wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu Alassane Maodo Kante anahusishwa na usajili wa wekundu wa Msimbazi Simba, na tumeshawahi kulizungumza hilo. Bado haijatolewa taarifa rasmi kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba wala CA Bizertin, lakini akizungumza na kituo kimoja cha televisheni, huyu Alassane Maodo Kante alikiri kwamba anakwenda Tanzania kujiunga na klabu mojawapo. Sasa maana yake ni kwamba zile tetesi zinaendelea kukaribia kuwa za kweli. Kilichobaki ni taarifa rasmi ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo inatarajiwa kwamba katika wachezaji wake wapya kwa msimu wa 2025 2026, huyu Alassane Maodo Kante, mchezaji mwenye umri wa miaka 24, urefu futi 6 kama ambavyo tumewahi kuzungumza, ni miongoni mwa wale wapya. Na kwa sababu hiyo, katika harakati za kumwaga uwanjani kulikuwepo na mashabiki kadhaa wakimshangilia yeye na mwenzake Abdu Said ambaye naye anaondoka katika klabu hiyo, ingawa yeye hahusishwi na klabu yoyote nchini Tanzania, bali anakwenda kutafuta malisho kwingineko. Wamefuata taratibu zote, klabu imeridhia na kuwapa baraka za kuondoka kwenda kujiunga kwa timu zao mpya, kwa sababu taratibu zote zilifuatwa. Hii CA Bizertin katika ligi kuu ya Tunisia msimu uliomalizika 2024-2025 ilimaliza katika nafasi ya 9. Huyu Alassane Maodo Kante ni miongoni mwa viungo wao walioshiriki katika ligi hiyo kwa msimu huu, akiwa kama kiungo wa ukabaji, lakini pia kiungo mshambuliaji, inategemea namna ambavyo kocha Fadlu Davids anaweza kumtumia. Lakini kwa umbile lake la futi 6 plus, yes, lakini vile vile na guu lake lenye nguvu zaidi la kulia, utulivu, uwezo mkubwa wa kugawa pasi ndefu, pasi zile za kuruka kwenda kudondoka kwa mbele kwa washambuliaji, lakini vile vile kusaidia kuzuia kama ambavyo tumetoka kuzungumza kuhusiana na mchezaji huyu. Ni dhahiri kwamba Simba wako mbioni kupata mchezaji wa maana sana kwenye eneo hilo kwenda kuziba nafasi iliyoachwa na Fabrice Luamba Ngoma ambaye baada ya kuhitimisha mkataba wake katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Juni 30, inatajwa kwa ndio alipohitimisha mkataba wake mwaka huu wa 2025. Maana yake Ngoma mrithi wake anakwenda kuwa huyu Alassane Maodo Kamara. Kwa urefu wanalingana, Ngoma ni futi 6 na nchi moja, lakini huyu ni around futi 6, zimezidi kidogo futi 6, kwa hiyo bado ni mrefu. Tofauti yao vile vile ni kwamba Ngoma katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika alipiga mashuti matano, 5 shots, tumesha kulizungumza hili, manne amelenga shabaha akafunga mabao manne, yes, 4 goals. Lakini Alassane Maodo Kante yeye alifunga bao moja. Kwa hiyo ana kazi ya kufanya kama kutaka kutoa ofa ya kile ambacho alikuwa akitoa Ngoma kwa klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye hususan kwenye ligi kuu Tanzania bara. Maana yake ana kazi kubwa ya kufanya katika eneo la mwisho wakati timu inapokwenda kushambulia, na hasa kwenye mipira ya kutenga ambako Ngoma ndiko ambako alikuwa akiwadhuru sana wapinzani kwa mipira ya vichwa, lakini pia mipira ya chini kwa kuivizia kujua wapi pa kusimama, na hasa kwa umbile lake refu. Yeye urefu wake wa futi 6 anaweza pia akatoa huduma hiyo na hivyo kusaidia mipango ya kocha Fadlu Davids kwa msimu wa 2025 2026. Ikumbukwe Simba wanakwenda kuwania taji la ligi kuu Tanzania bara ambalo wamelipoteza mara 4 mfululizo likiangukia kwa watani zao wa jadi Yanga. Taji la kombe la shirikisho la benki CRDB ambalo wamelipoteza, wamelikosa kwa misimu minne mfululizo, nalo likiangukia mikononi mwa watani zao wa jadi Yanga. Lakini pia Simba ambao msimu 2025-26 wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kutofanya hivyo kwa msimu uliomalizika, ambako katika ligi kuu Tanzania bara waliangukia nafasi ya tatu, bingwa akiwa Yanga, wa pili Azam, na hivyo kwenda katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao walikwenda mpaka fainali walipocheza dhidi ya RS Berkane na kufungwa kwa matokeo ya jumla ya 3-1 katika fainali mbili za Morocco na New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Ni dhahiri kwamba kurejea kwao kwenye ligi ya mabingwa kutaambatana na kishindo cha kutaka wafike mbali zaidi, kwa sababu Simba Mara zote wanaposhiriki michuano ya CAF kuanzia msimu wa 2018-19, iwe ligi ya mabingwa iwe kombe la shirikisho, huwa wanakwenda mbali zaidi mpaka walau hatua ya robo fainali, na kwa msimu uliomalizika wamekwenda mbali zaidi mpaka kufika fainali. Sasa ujio wa wachezaji nyota kama Alassane Maodo Kante ukiwa ndivyo ambavyo inaelezwa kama tetesi, ni dhahiri kwamba Simba itakuwa na nafasi ya kutimiza mipango hiyo ambayo rais wa heshima wa Simba ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu hiyo Mo Dewji ameuthibitishia umma wa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kwamba zipo fedha za kutosha kwa ajili ya kusajili wachezaji nyota wenye sifa kuiwezesha Simba kutimiza mipango yake. Chini ya kocha Fadlu Davids, matarajio ni kwamba ujio wa Kante na wengineo wanaotajwa ndani ya kikosi cha Simba, ni dhahiri kwamba msimu ujao katika Ligi Kuu Tanzania Bara utakuwa na ushindani mkubwa zaidi kutoka kwao, kwa sababu wanapigania taji hilo walitwae kama ilivyo kombe la shirikisho na pia kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Swali ni kwamba je, Alassane Maodo Kante atatua lini nchini endapo dili hili linakuwa kama linavyoelezwa? Na je, atakapotua atafanya kile ambacho wekundu wa Msimbazi Simba wanakitaraji kutoka kwake? Maana eneo la kati ni injini kwa Simba katika kupata matokeo. Kuwapo kwa Yusuf Kagoma, Fabrice Luamba Ngoma katika msimu huu kulidhihirisha juu ya utegemezi wa Simba katika eneo hilo kwenye kutengeneza mipango yake ya kufunga, lakini pia katika kuzuia, ambapo Ngoma alikuwa ni box to box akienda mbele na kurudi nyuma, huku Kagoma akiwa anazuia zaidi. Kante anaweza kufanya yote pia. Anaweza kuwa box to box, anaweza kuzuia zaidi kutokea chini, akiruhusu mwenzake anayecheza naye katika eneo la kiungo kufanya kazi ya kurudi nyuma katika kuzuia na kwenda kushambulia. Je, itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri na kuona mwamba huyu aliyeagwa kwa heshima zote na viongozi wa CA Bizantine akiwemo rais wao, mashabiki na wachezaji wenzake, kwamba atatua kweli nchini na akitua ataonyesha kile ambacho kinatarajiwa. Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.